Manze, kuna hii design watoto wa siku hizi, kuna hii design watoto wa siku hizi, si hata si watoto wa siku hizi, hii English sometimes really disturbed me. Nilienda mahali nikiwa kama MC. So I'm there, niko na watoto wa kilami kilami, unajua wazungu wazungu hawajui Kiswahili bana we. So tuko pale, how are you? Hey, nini nini nini. Of course zingine siwezi kufanya kama hata kama ni English, kuna ile English ile ya. So niko hapa kwa function fulani and nimeletewa chai na ni moto. So kuna akadem kakubwa hivi, kitu kama 14 years hivi. Nikatuma huyo mtoto nikamwambia ni aje nao sasa hapa lazima ni speak English, na nilikuwa nataka huyu mtoto anipoeshe chai. So I'm like, kupoesha chai na kizungu nitasema aje? Hata wewe mwenye unatazama, hebu think about it. Wewe ukiweza mwambia nipoeshe chai na kizungu utafanya aje? Utaanza kumwambia shua shua the tea for me. So mi nilijikuta nimemwambia cause walinisumbua, what is this that you want? Nikamwambia switch off the tea for me. Nilijikuta namwambia switch off the tea for me, nipoeshe chai. Anyway, today's program, it's brought to you by Tiankara Creation. This is a third generation business. Tiankara dealers, they deal with manufacturing of clothes. Kama vile nimevaa hii yenye nimedunga hii ni ya Tiankara. So they manufacture clothes hapa Kenya and with their headquarters somewhere in Nakuru and a presence of course in the country. Their first branch at Nakuru town, that is Becker's Building, ground floor opposite the top market. The second branch along Nakuru Nairobi Highway at Hyrax Hill Building next to Boto Solar. And their third branch is in Eldoret, Zion Mall, ground floor. In Nairobi, they are there at Jade Collection, Tom Mboya Street. Tiankara, driven by the backbone of empowerment, mentorship, and service to God, Tiankara has passionately nurtured add-on accessories youth hub brand, with young people being nurtured through manufacturing of earrings, necklaces, bag, shoes, bangles, phone charms, and other things. So Tiankara has tapped in the global market with its production in Boma Designs brand, Australia and in South Africa. So Tiankara Collection, Ankara redefined. Hao ndio wadhamini wetu siku ya leo. Mtazamaji, today I want us to discuss something especially wasee wa millennial, tuko na Gen Z. You know, hizi group mbili ni group zinaishi pamoja, lakini totally wako na vitu tofauti kabisa. For instance, mimi ni wa hiyo lot ya millennial hao, lakini watoto wangu, niko kwa nyumba na watoto wangu, kuna yule mwenye ni Gen Z na huyo mwingine ni Gen hiyo ingine yenye iko huko nyuma. So hizi generation tunaishi pamoja, but manze kuna vitu tofauti kabisa, kuna vitu tofauti kabisa, na imekam kukua concern yangu because mimi ni wa hiyo enzi ya kwanza. Tunawonder manze, hawa watoto wetu kwani wanaenda wapi? Where will they go? Yani ni nini? Ama mpaka unajiuliza, ama hapa hivi manze, kuni kuna chance ya watoto wakose manze kupata baraka zingine zenye sisi tulipata, of which ni risky sana, kwa sababu it is not me, it's the Bible. Na hata ni Mungu alisema heshimu baba na mama ndio upate miaka mingi hapa dunia na heri duniani. But now hii ka design ka watoto, kuna mahali manze disrespect inakuja, kuna mahali honor inaisha hii ya parents. Na ujue hii ni nature enye mtu Mungu alisema honor your mother and father so that miaka yako ikuwe added in this world. Now ladies and gentlemen, tutadiscuss about hiyo vile unaweza chunga sana huu mtoto asilose hiyo baraka, because hapa kuna kitu manze, tuambiane ukweli, kuna kitu wanaweza lose kama hawata honor.
Kuna kitu watalose. Wakati tutakaa tuweke vitu zingine manze, unapata ni makosa lakini ni normal na kwa tu ni sawa. Hapo ndio tutaanza kuona manze, sijui kama umeenda mahali unapata manze, a lot parents wengi wanazika watoto wao. Are there possibilities inaweza kuwa ni because hii honor imeisha, because hii inakam na zawadi fulani. So hii tabia yenye imeingia saizi ama mtindo huu wa kisasa inaondoa ile honor. So we are going to look at that, but look at it this way, na ndio to understand hawa watoto. Mimi kuna time nimejikuta manze ninaambia watoto wangu sana kujihusu. Hey, unajua enzi yetu, and of course hata wewe mwenye unawatch hapo, kuna time unaambiaga watoto, oh, unajua time yetu tulifanyaga hivi, oh, unajua time yetu tulifanyaga hivi. Sisi kwanza aka generation, hii generation yetu tuko na kaumaumau ndani yetu, tuko na kakitu kingine, unaona ile kakitu fulani ndani yetu enye tunataka kuweka kwa watoto. So kuna some of the things zenye utawaambia wakuwe nazo, but kuna zingine zenye zitakuwa ni ngumu wa watoto wakuwe nao. Kuna time nimekuwa nikipewa watoto wangu story, na hii ilikuwa out of kuulizana mimi na wife yangu, huyu mtoto si anaweza shukishiago hapa na come home, hizo mi naona kwani kushukia hapa kukuja home kwani kuna issue gani? Hey, nini nini nini. And I'm not saying ati hata ati wife alikaa na huyu mtoto akaulizana swali, but huyu mtoto kuna time moja aliniuliza swali, aliniambia, "Manze daddy, unajua unatupeaga stori zako, tunaona wewe unafaa kukua museum." Unajua hii generation hakuna kitu hezi ambia mtu. Unajua unatupea stori zenyu, stori zingine unatupeaga mlikuwa mnaishi ati sijui mnaenda shule bila viatu, sijui mnaenda shule suruali imeraruka, sijui mnaenda distance inatosha aje. Unajua unatupeaga hizo story naona kaa nyinyi mlifaa kukua museum. Ndio tunakaa mtu na waoch. Manze, lakini saizi daddy lazima uunderstand hii generation. Sisi tuko generation ya mimi kuchukuliwa na gari hapa nje ya gate. Si huko hiyo generation yenyu. And I was like, okay, huyu mtoto hajakuwa rude. Ni sawa amenipea kifact. Na ni ukweli, lakini hiyo kifact ukiweza kuja uanze kuwekea huyu mtoto stori za siku yenyu mlikuwa mnaenda. Nikaanza kukaa peke yangu, nikafikiria, is it right kushinda nikirudia huyu mtoto hizi story? Ndio nikaona pana shida wewe, kwa sababu if tukiacha watoto wetu waende ile design walikuwa wanaenda, remember hiyo time yetu tukikaa hakuna lami tulikuwa tunapita. Si shule zetu zilikuwa kwa mabushu, mnapita hizo barabara za huko ndani, magari haikuwa mob, so vitu kama accident ingekuwa ngumu sana kutokea. Hiyo ni fact, na hiyo ni factor moja tunafaa kujiuliza. Saizi ukiangalia hii story, sijui watoto kukidnapiwa, sijui watoto kufanyiwa nini, ziko mob sana na zimetokea. Time yetu hazikuwa, tuambiane ukweli, time yetu hakukuwa, hata kama kulikuwa na vituko kama hizo hazikuwa vile. So generation lazima hii kweli kabisa imechange. Anyway, time yetu hakukuwa na magari vile saizi kuko. Wewe unajua manze, time yetu kubebwa hapa uende sijui Tawa, muende distance utoke hapa kwenyu hapo Ocha kwenyu uende hiyo town yenyu ilikuwa ni history. What about now? Unatoka nje mpaka unaulizwa na taxi ziko huko akina Uber wasili nini zimejaa. Na taxi anakuuliza unaenda tao. Kuna wengine mpaka wanabeba, unapata tu unabebwa tu na do ya kawaida. Kitambo ungeingia personal aje? Personal ilikuwa ni ya mtu, lakini saizi mambo imechange. So hata kuleta hiyo gari hadi hapo home, kitambo kukuwa na private school kama sahi. Saizi transport, I mean, imekuwa affordable because magari ni mob, basi za shule ziko hizo, private school ziko na basi kila mahali, hata zingine ni public school, ama kama ni hiyo public school mnaungana hapo wazazi kadhaa, mnasema watoto wetu watachukuliagwa na hii gari, you can afford to pay. So nikaanza kuangalia nikacheki yenyewe, huyu mtoto hata nikimwambia rudio enzi yetu, manze nina waste. Kuna vile nina waste, kuna vile either nina risk maisha yake ama nina waste. Sasa ilibidi niingie box. Na ni ukweli kabisa, ukiangalia unaona ni logic yenyewe ni ukweli. So wasee wa rika yangu bana, wasee wa rika yangu, achana kina wazazi wetu au wako level yao. Wasee wa rika yangu bana, saizi tujaribu vile tuone vile tuta speak their language.
Kwa sababu hawezi speak language yetu. Hakuna mtoto ata speak language, hata wewe mwenyewe huwezi. Ati mtoto a speak language ya kwenda shuleni. Si unakumbuka yetu tulikuwa chapio maviraka. Saizi wewe unaweza pigia mtoto wako maviraka? Hapana, mtumba zilijaa kila mahali, kuna nguo. So hakuna the way watatujoin, ni sisi tuwajoin. That is point number one. Ya pili ni time ya kuomba. Manze, maombi ni tofauti. Hii kwanza naweka kwa hao wenye wako mbele yetu, wenye mimi niko sahi, na hao wenye wako nyuma yetu. Manze, mimi mtoto, kuna time tu nimeulizwa tu, "Hey, daddy, maombi yako inakuwaga mrefu." Okay, I'm like, okay. Hiyo ni swali gani ameniuliza? Nikakaa hivi nikaanza kufikiria. Wazazi wetu walikuwa naomba sana. Lakini mi nakumbuka manzi time ya wazazi wangu wakiomba, kuna mapepo na zilikuwa ukweli, kulikuwa na mapepo kabisa. Mapepo, unapata mzazi kuza amefunuliwa na hizo mapepo, manzi anaomba akilia, anaomba analia, anamwaga machozi and all that. Saizi ukienda manzi, kumbuki mpaka kuna time wasee walikuwa wanavaa magunia. Ile kuni ujui, hata kama ujui Bible sana, ende usikize ile wimbo ya Esther kwa maombi ya huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Ende ukumbuke hiyo song. Menye walisema walivaa mavazi ya magunia. Hiyo time walikuwa wanafanya hivyo. Sasa saizi ile mapepo yenye madheo wazazi wetu walikuwa wanapigania hizo mapepo, manze ziliisha. Hizo mapepo zilienda. Hau expect mtoto wangu ama mimi nivae magunia nipigane na hizo mapepo. Walizipiga zikaenda. Saizi mambo imechange. Sasa hizi labda because ilienda mambo ilikuwa smooth kiasi. So utajifind hata huyu mtoto wangu ana feel, I mean, daddy amekam, daddy ameniletea hii, daddy ameniletea hii. Una expect ule mtoto apige magoti alie nini? Ule mtoto anapiga magoti anaambia Mungu asanti. Yeye yake ni kuthank, ni tofauti na ile ya time yetu. Manze kuna kashida unaweza pitia wewe unalia from A to Z kwa maombi yako. Mungu kwani ulinisahau? Mungu, huyu mtoto anafeel hajasahaulika. Huyu mtoto anaamka anacheki hapo nje kwao kuko na gari, hiyo ndio itampeleka shule, atarudi atachukuliwa na dadia mama mi, atamchukua jioni. Nini? Urespect mtoto avae gunia nini? Huyu mtoto atakaa hapo akiambia Mungu thank you. Thank you gave me good parents. Thank you gave us everything. Thank you tuko mpaka na swimo kwetu. Huyo mtoto huwezi expect avae gunia, lakini wewe utajikuta tu manze bado maombi yako iko na kilio. Kwa nini? Kwenye ulitoka. Unakumbuka manze shida mulikula unalia. Unakumbuka nini? Hata unaweza ona mtoto amekula to some extent anasema mimi I don't want this, I want Java, I want sijui kupelekwa KFC and all that. Na because unaweza unampeleka huyu mtoto atalia nini? Lakini wewe unaangalia manze unasema manze huyu mtoto mimi ndo nampikia mapancake hapa hivi, alafu anazilenga anaambia babake apelekwe Java. Huyu mtoto hajui hizo story. Wewe unaanza kulia. Unajua hizi pancakes sita tu kwa tunaziona. Hizo enzi, hiyo ilikuwa enzi yenu my friend. Sasa hizi mtoto ana afford kupelekwa Java. Not that. Sisemi ya watoto wasifunzwe, hapana, lakini kuna vitu hautamfixia. Hautanyima huyu mtoto starehe yenye iko saa hii because wewe ulipitia hii. Hautaambia huyu mtoto enda church miguu ati because mimi nilikuwa tunaenda distance mrefu tukienda church kwa ama shule miguu, ati umwambie enda hivyo na mko na ndaye hapo nje, hauwezi. So hii ni kitu tunafaa kuunderstand. Tusije tukapusha watoto wakae kama ile time yetu. Wacha wakae hii time yao, hii ndio time yao. Lakini still we need to be very careful. We need to be very very careful. Hata kama wanakaa hii time yao, we need to look at things. I was reading somewhere na nikaona hii kitu. Saa God manzi akitubariki sisi wasee, akitubariki na labda hii itakusaidia, kuna vitu tunafaa kutrain hawa watoto. Tuseme for instance kama Mungu amekujalia uko na salary mzuri, end month peaga watoto wako to job. Ukimpea job unamwambia nitakulipa, I'll pay you ukifanya kazi. Sometimes nitaambiwa lama itaonekana ni kama unataka kuexploit watoto wao, unataka kuwafanyia kitu inakaa funny, lakini kuna kitu unawatrain. Huyu mtoto, let's say for instance, umepea mtoto wako mmoja job, unamlipa 5000 kwa mwezi. Huyu mtoto siku ya 5000 ukimlipa, muite hapo, mfunze hii 5000, mwambie chukua hii pesa, peleka tithe. Kwa hii pesa yako utoe tithe.
Kwa hii pesa yako nataka utoe pesa na mimi nitoe yangu kwa salary na huyu mwingine yake, tuweke pamoja, tutaenda kufanya charity. Tutaenda kupelekea watu, kuna vitu tutanunua tupelekee watu mahali wenye hawana. Huyu mtoto agrow akijua kwa pesa yangu kuna kiwango fulani enye napaswa kupeleka, na asikupatie hiyo do, make sure mumeenda na yeye. Ameenda kwa hiyo familia maskini wakampatia. Then kwa hii pesa muonyeshe kusave according to the way una feel kusave ni vizuri. If you train the child to save more than she has earned, ama percentage yake kubwa ikuwe ya kusave, atagrow akijua hiyo ndio kusave. Enda umsavie. Savings siku hizi ziko mingi, kuna bank, kuna nini, unaweza mfungulia account, wacha aende ajisavie. Then hii change yenye imebaki, make sure huyo mtoto amejibamba. Mwambie enda sasa ufanye vile unataka na hiyo pesa, enda ununue whatever you want to buy. Ukimkuta anakula, hata anakula lollipop tatu, wacha yeye sasa ajiwachilia kule, hiyo ni yake ya kujibamba. Wacha hata aende ajibambe na tubeshte twake huko nje, haina shida, hiyo ni pesa yake. Akikuja anaipata hapo, "Daddy, I want my money," iko wapi? Shika, enda ujispoil na hiyo pesa. Lakini kuna kitu enye umemtrain huyu mtoto akigrow, atagrow akijua okay, nikifanya job nafaa kufanya job ndio nilipwe, na nikishalipwa nafaa kufanya hivi na hivi. Okay, enzi yetu ilikuwa ulipwe kwani hapa ukuragi hapa, na ndio uliona maybe tuligrow vile tuligrow, tulikam kulearn, tulikuja kufunziwa kwa shule about savings. What if tungefunzwa na kina Madheu kwetu huko home kuhusu savings and all that? So if you can, manze, maybe nitakumekia sense. Kama unaweza, enda ufunze mtoto wako hivyo, wacha grow akijua hii pesa hutumika hivi, na mtu hufanya job ndiye analipwa. Akishalipwa pesa uwekewa hivi na hivi na hivi, maybe it will help you. Now nikienda karibu kumalizia hii story yangu, nataka sasa kukuja kwa sisi wenyewe. Wewe mwenye unanitazama saa hii, wewe unanitazama, why do you compare yourself with others? Why do you keep on comparing yourself with others? I'm saying this because I know most people keep on comparing themselves with others. Let me tell you something. If you compare yourself with others, you might become vain or bitter. For always there will be greater and lesser persons than yourself. Lazima patakuwa mwenye atakuwa juu yako ama chini yako. Now, wewe unaenda unacheki neighbor amejenga manzi kigorofa. We uko pale, kwani Mungu aliniwacha? Who told you? Wewe penye uko, dreams zako, ndoto yako zina unfold as they should. Wewe time zetu ni tofauti. Time ya Mungu kukuja kukuvisit ni very tofauti, ni different. Haujui kwa nini Mungu amekukazia. Hata wana wa Israeli, wacha nikuambie, hiyo journey yao yote ya kuenda huko kwenye walikuwa wanaenda ilikuwa rahisi sana. Do you know kuna route ingine yenye wangepitia bila Red Sea? Kuna route. Enda wenye wamefanya geography, iko route. Hii route haikuwa ya Red Sea. By the way, hata nikuulize, wewe unaenda Red Sea upitie wapi? But huko ndio God aliwa direct. Lakini hao walitaka kucomplain, but Mungu alikuwa anajua. Maybe hata kuna watu wengine walikuwa tu ziara zao walifika kwenye Wanaisraeli walikuwa wanafika kitambo sana, lakini hawa waliwekewa cause Mungu alikuwa anajua. Alikuwa anajua akiwazubaisha hapo, wakati wataingia itakuwa njia rahisi ya kumaliza wale enemies wao. So we huwezi jua, labda saa hizo utajenga hizo manyumba hizo venye unafikiria, saa hiyo ndio uta attract wakora, uchawi, lakini Mungu anajua, anafaa kukuondolea vitu zingine kwanza urelax. Ama anajua hata wewe mwenyewe. Unajua Mungu anatujua na roho. Anajua wewe ukipata chapa fulani kiburi, manzina utakosa ufalme wa mbinguni. That's why anakukazia, wachana na huyo. Alafu pia hatujui kwenye ametoa do. Wewe utakaa hapo hujui mtu aliuza nini, hujui mtu alitoa pesa yake wapi, alafu unataka kujikompea na yeye. Na Mungu akikuachilia, kama huo mtu alienda akauza mtoto wake na Mungu akuachilia, hautajikuta ukifanya hivyo, kwa kuna pesa upatikana kwa dark, mama dark powers huko. Tusijikompee na mtu.
Time yenye wewe una feel, yani uki play position yenye uko hapo ndio uko supposed kukua. Hata kama uliwahi mess mahali, We mess alafu ufanyiwe panel beating, tusonge mbele. Ukimess mahali, mess alafu kuja Mungu atakunyorosha, tuendelee mbele. Na usianze kujicompare ati oh, sijui nani anakuaga hivi. Manze mimi usema mimi nikajicompare saizi. Mimi uangalia wase wengine, ninaona wase wengine manze idea zenye wako nazo niko nazo. Mi mpaka vitu zingine naweza fanya. Mimi watch vitu mob, mi watch content za watu. Nikiangalia content za watu manze nasema manze, si mi content yangu hata ni noma kushinda. Ubi sijui vile alifanya akapata followers. We hujui ni favor ya Mungu. Mimi huangalia, kuna time tuliendaga Churchill show. Churchill show mimi nilienda kujaribu bahati yangu nione kama ningeatoboa. Tukaenda Nakuru. In fact I was given a chance. Nilikuwa napiga hizi kuongea kama Waweru Mburu, Muturi wa Moiro, nikapata kichance, ki opportunity. Na nikachapa. Siku hiyo tulikuwa na Professor Amo. Professor Amo tulikuwaga na yeye hiyo time yenye alichukuliwa na Churchill. I remember tulikuwa na yeye, although I think saizi alinisahau, lakini tulikuanga na Professor Amo. Hiyo time mimi tukiwa na Prof, kuzi nilikuwa nimebombea sana hii Nakuru, nilikuwa msee mnoma. Mimi tukiwa na Professor Amo, Professor Amo alichukuliwa, mimi sikuchukuliwa. Sasa nianze kulia, nianze ku lose hope aje? Ruti kumbe ya Professor Amo ilikuwa hiyo. Mi God, mi singetoboa ile ku create, mi sikuwagi creative hivyo ati niende niunde script, niunde joke, nifanye tizi, mi sijui. Mi talent yangu si hiyo. Talent yangu ni kama sasa yenye unaonanga nisimame hapo mi nikuwe MC. Siku hiyo nitawachekesha because jokes zangu hutoka tu, zinatoka tu. Zo hutoka hapo hapo. Lakini ile ilikuwa kumbe hiyo ni kitu singetoboa. Ningeenda ku West Churchill. Na kama ningeanza kuboeka, oh, sijui mbona wamechukua huyo, sijui mbona amefanya nini nini nini. Do not compare yourself with others. Mimi huangalia na cheki manze Eric Omondi vitu zenye anafanya, hata mimi hufanya the same things. Mimi hufanya charity, lakini yeye anafanya yeye kwenye ni favor ya Mungu kwenye ilimpeleka ikampeleka. Kwa nini jicompare? Ati sasa pale nikienda kwa sisi siwezi changa because mimi sijafikiwa pale. That is comparing yourself with others. Be you, kuwa wewe. Wakati unataka kufanya kitu, wewe fanya kitu yako, wachana na watu wengine, fanya kitu yako, wewe utatokea kivyako, utatokea. Usije ukasema nani amefanya hivi. Kama wewe ni wife ya mtu, wewe ni wife ya mtu, usiende uanze kusema hey, bwana wangu sijui wewe huwezi ona wale wa huko nje wanafanyaga hivi na hivi. My friend, utapoteza kwako. Wachana nao, haujui kwenye wanatoaga hizo vitu. Wewe tafuta zako. Manze, tafuta zako. Ati msee sijui amefanya farming, it's not bad to learn from others, but ikilemea hiyo si line yako. Mimi najua nishajaribu hata farming mahali. Nitakwambia ukweli, mimi sijui kwenye hizo vitu zilienda. Nimejaribu vitu mingi. Nimeshajaribu kufanya ABCD but sijui kwenye zilienda. Because maybe hiyo si line yangu, si line yangu kabisa. Be yourself. Shika line yako, ambia Mungu akuonyeshe line yako ni gani. Chapa, chapa, chapa line yako. Wachana na watu wengine. Finally, ndio niende kumalizia. Nataka tu niwaambie ukweli. Kuna ego, unajua ego ile ego yenye ufly juu kabisa. I think inaitwa tai. Ego, kuna kabad kaingine kalipenda kuattack ego. Kana kuja kwa mgongo yake. Hiyo kabad kakuja kwa mgongo ya ego kanaanza kuiumauma huko. So ego huwa haireact. Inakaaga tu. But kana ego inaweza toka na ipande. Na akatatoka. Sasa ego kenye ufanya kuzio iko na nini ya kwenda juu. Mungu ameipea nini? Grace ya neema ya kwenda juu inapaa inapaa. Kumbe huko juu kwenye inaenda mbali kabisa, because hiyo inaweza enda mbali kabisa. Kwenye inaenda mbali huko mbali kabisa, kumbe ikifika huko juu, ikifika juu kuna place hewa huanza kuisha. So inapandaga aka kenye kame kako juu yake kakikosa ile hewa na ile inajua huko huko yo iko sawa. Kakifika huko inaanza kusuffocate yenye imebebwa. So itasuffocate na itaanguka. Hiyo story inatuonyesha nini? Inatuonyesha wewe wase watakamu, watakudandia, watakuzuia, sijui usifanye nini, wachana nao. Wewe wachana nao, endelea kufanya kenye wewe ufanya. Wakuje wakuambie sijui oh, unajaribu nini, unajaribu sijui kukua nini, unajaribu nini.
Ebu just be you. Ebu fanya kenye unataka kufanya. Matokeo yako, growth yako itawazima hivi. Watasuffocate. Wacha wakuambie, oh, sijui una try nini, hii una try nini. Enda uendelee kutry. Itakupea kindai kigari kingine kile kitawanyamazisha kijiji mzima, hawatawahi ongea tena. Enda uendelee kufanya hivyo. Try, you know that's your passion. Endelea, ng'eng'ana, utatokea tu. Haijalishi. Umeenda ufanye, unafanya usanii wako, sijui umeenda manzi unapata views 3, lakini hapo ndo unasikia passion niko. Siku moja au views utashanga. Usisikie wasee. We chapa job yako. Enda umejaribu sijui kufanya farming, na hiyo ndio unafeel, hiyo ndio passion yako, hiyo ndio area yako. Endelea kufanya ma research, endelea tu, utajikuta umetokea mahali. Hiyo ndio spirit tunapaa kuwa nayo. Yani as in tuendelee. Tuendelee tu forward march. Tuendelee kabisa, usitake kusikia Kenya wasi watakuletea kelele. Na nikikumalizia nikuambie, kuna wasee walikuwa wanataka kuiba Prado fulani ilikuwa kuna 30 million. Wameenda wako na wamejua hiyo Prado imewekwa 30 million, but ilikuwa inaendeshwa na mama. Na hiyo Prado ndani ilikuwa kuna leather, viti za leather za red, lakini na pia inaendeshwa na mother. So kuna msee wakachora, ni aje? Kuna hiyo Prado sasa ni wakora. Wale wakavaa nguo za askari wakaenda kwa barabara. So ni kusimamisha, walikuwa wanasimamisha Prado yote yenye imetokea. Hawakuwa wanajua kala kuza hawakuambiwa. Lakini walikuwa wanajua ndani iko na leather za red na inapelekwa na mama. So na huyu mama amevaa zile kile Kiislamu ile. So ama Kiuswahili wale wenye ufunika uso. So Prado ya kwanza ikakuja, haikuwa ya ndani wakafungua, haikuwa na mama enda. Ingine haikuwa, wakafungusha mingi. Na hata ingine ikakuja na iko na leather. Iko na leather za red lakini iendeshwi na mama, inaendeshwa na mzaya ako na mandevu. Enda pita. Hadi ikakuja ile yenye iko na 30 million, iko na huo mama, na wakiangalia ilikuwa na 30 million. So hiyo ndio walichukua, hiyo ndio walienda nayo. What am I trying to say? Wewe ni wa dhamana. Na sisi ni wengi, sisi ni Prado mingi. Ukiona manze hautishwi na vitu kwa maisha, wewe ujue ni zile Prado zenye zijabeba 30 million. Ukiona unakuja unasimamishwa na shetani hata akusumbui, manze wewe enda uombe Mungu. Inaweza kuwa wewe ni hizo Prado za kwanza. Lakini ukifeel manze unakuja manze, kuna time unakutana na mawimbi, school fees hakuna, sijui pesa fulani yako imekataa na mtu, sijui umefanya job haujalipwa, sijui nini wanakusumbuliaga, mara sijui huyo neighbor yako mpaka ameongea vibaya kukuhusu, sijui umeenda sijui kwa nyumba yako, sijui wife akuunderstand, bwana akuunderstand. Sasa ujue wewe ni Prado yenye iko na 30 million. Unajua kazi yako kubwa ni kuambia nini Mungu? Mungu, nitatoboa. Mimi niko na treasure, na treasure yangu utaiprotect. Protect my treasure, protect my 30 million, cause nitatokea. God is going to protect you. God, hata ukipitia mambo gani, God is going to protect you. Hiyo ndio spirit sasa. Ujue utakutana na vitu. Ati unapata sijui mtoto wako amekunywa pombe, anakuwa ni mlevi, manzi usimchukie. Huo ni Prado enye iko na 30 million. Ukiendelea na wewe sasa kumkashifu, kumkemea, kumcondemn, sasa wewe una condemn 30 million. Una condemn Prado yenye iko na 30 million. Saizi anza kuichukua, tengeneza. I dare tell you, hata mademu wenye wanasemaga hawana bwana. Ende uangalie, ukikutana na ukiona unapenda bwana jamaa fulani mlevi anakuwa kwa matope, huyu ende umuoshe uone ako na 30 million. Ni shetani amemkidnap, amemhijack. Huyo ni msee ako fiti. Ukiona msee, hao wenye wanalala kwa mitaro hao, manze, ninadea niseme tu manze, ukiweza kama una feel kabisa, ende uoshe wako, ende ujioshe wako, muonyeshe love, ainuke manze, hiyo ni treasure. So mimi nikienda nipate msee tu amepitia mambo fulani, sijui ametumia drugs nini, najuaga hii ni treasure ikafichiwa 30 million. Kama ninakuaga hapa, kama mimi ndio ninakuongelesha saa hii, ujuage ni 30 million. So mtazamaji, najua nimekupea story mob kabisa. Mimi nitakwambia tu, tukimalizia tu, enda usubscribe, share hii story yangu.
Ambia wengine kuhusu hii story zenye ninapeana hapa and also comment hapo chini, niambie kama umekuwa encouraged, niambie kama tunaweza improve, it's okay. Remember nilikuambia kipindi hiki kimeletwa kwako na Tiankara. Tiankara ni wale wanatengeneza nguo kama hii na zingine mobe, vitenge kalikali, madem. Tiankara manzi wako na kladi zenyu fit sana. Pale Eldoret wako, pale Nakuru wako, pale Nairobi wako, ya manzi nakwambia ni kladi fiti, kladi smart na ni Kenyan made. Alafu kitu fit manzi wana empower vijana wetu, au ndio wanatengeneza hizo nguo. So Tiankara manze au wanafanya Ankara zinatokea fit sana. So mtazamaji, siongezi la mitume wala la nabii, ila tu kukoma. Kama nimekutendea ndivyo sivyo, naomba unirekebishe kwa njia ya heshima. Duniani hamna mtu asiyekuwa na dosari, lakini kama nimekufurahisha, kawaambie wengine kunihusu. Wasalan wa marahaba.